Tukiwa tuko mbioni kumaliza ligi kuu ya Tanzania bara mnamo siku ya kesho Juni tarehe 29, mabingwa wa kihistoria kabisa mara 28 Dar es Salaam Young Africans ambao hivi sasa ndio mabingwa wetu wapya wa ligi kuu ya Tanzania bara ya msimu 2021-22 watakuwa wako dimbani kutamatisha mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, huku wekundu wa Msimbazi Simba nao watakuwa wako dimbani kutamatisha mchezo wao dhidi ya Mbeya Kwanza. Azam FC atakuwa yuko dimbani naye kutamatisha mchezo wake dhidi ya Biashara United, huku Geita Gold atakuwa akimaliza na wagosi wa Kaya Coastal Union, na timu zingine za Tanzania bara siku ya kesho zitakuwa zikitamatisha mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Bila kusahau tu kutamatika kwa ligi kuu ya Tanzania bara, ndivyo hivyo tunavyoelekea mwishoni mwa dirisha kubwa la usajili la msimu 2022-23 mnamo kutamatika Agosti tarehe 15 baada ya kafu tu kuwa imesogeza siku mbele. Na ndivyo hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports wamekuwa wako mbioni kuwania saini mbalimbali za wachezaji wa kimataifa, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameanza na Agustino Okla kwa kumpa kandarasi ya miaka miwili kuja kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi, yaani msimu 2022-23 na msimu 2023-24. Na nyota huyu mwenye utaifa wa Ghana ambaye anacheza kama attacking midfielder katika klabu yake ya Asante Kotoko ni nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri sana katika klabu hiyo, lakini pia amefanikiwa kucheza vilabu vingi barani Afrika ikiwemo Al Ahly, Al Milki, Al Hilal na vilabu vingine vingi. Na huu ndio uwezo wa kijana huyu ambaye anakipiga vyema katika klabu yake ya Asante Kotoko akifahamika kama Agustini Okla. Lakini macho ya wekundu wa Msimbazi Simba hayakuishia hapo, yaliluka mbele zaidi na kumuona nyota nguli mshambuliaji wa mabao wa klabu ya Vipers United iliyopo nchini Uganda, raia huyu kutokea DRC ya Congo akifahamika kama Cesar Lobi Manzoki, na hivi sasa wako katika makubaliano ya mwisho kuja kumsainisha kandarasi ya miaka miwili kuitumikia wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota huyu ambaye amekuwa na kipindi kizuri katika klabu yake ya Vipers United na ambaye hivi sasa ndiyo mchezaji bora wa ligi kuu ya Uganda na ndiyo pia mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda. Na tumeona kwamba klabu ya Simba Sport mpaka kufikia hivi siku ya leo imemtambulisha mchezaji mmoja tu Moses Phiri kwa kumsainisha kandarasi ya miaka miwili, lakini pia imeweza kumwendelezesha mkataba Josh Onyango kwa kandarasi ya miaka miwili. Lakini pia napenda niwatoe hofu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na usahiri wa Super Bernard Morrison, maana Bernard Morrison amekuwa akihusishwa sana na wachambuzi wengi wa soka katika dirisha kubwa hili la usahiri wa msimu 2022-23, na amekuwa akihusishwa sana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, bila kujua kwamba Bernard Morrison na wekundu wa Msimbazi Simba mkataba wao utaisha mnamo Agosti tarehe 14, na hivyo tunavyoongea Bernard Morrison ameshawasili nchini Tanzania na yuko chini ya uongozi wa Simba kufikia makubaliano ya kumsainisha mkataba wa 2022-23. Kama watafikia makubaliano, tutegemee kumuona Super Bernard Morrison katika wekundu wa Msimbazi Simba. Na tetesi zingine za soka zimekuwa zikimuhusu sana Saimoni Epigod Msuva, amekuwa akihusishwa sana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young Africans, na hivi sasa tunavyoongea kabisa kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sports uko mbioni kuwania kabisa makubaliano ya mwisho na Saimoni Epigod Msuva. Kama watafikia makubaliano, tutegemee kumuona kwamba Saimoni Epigod Msuva akisainishwa kandarasi ya miaka miwili katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako kuhusiana na tetesi hizi za usajili za msimu 2022-23 katika dirisha kubwa hili.